Tabora, karibu Toronto.
Hizi ahadi msije mkaziona kama kwamba ni ndoto za alinacha. Pesa tunayo Watanzania, hatujaamua tu, hatujapata watu wa kuweza kuyafanya haya. Sasa CUF inataka kuyafanya haya. Ndugu zangu wana Tabora na Watanzania kwa ujumla, nchi yetu ni tajiri, hatuna tatizo la pesa Tanzania, hatuna tatizo la mali asili Tanzania, na halijawahi kutokea tangu Tanzania imeanza kuwepo. Ndugu zangu wa Tanzania, umefika wakati sasa wa kufungua macho na kukataa ukandamizaji na unyanyasaji. Chama cha Wananchi CUF ni chama kinachotetea haki. Mama yetu Tanzania anacho kila kitu ambacho anaweza akalisha watoto wake, na sisi ndio watoto wake. Mama yetu Tanzania hajawahi kupungukiwa. CUF ikiingia madarakani inawaahidi kwamba matibabu ya Watanzania yatakuwa bure na hakuna mtu atakayetozwa hata shilingi moja kwenye hospitali zetu za umma. Kwenye kila hospitali lazima kuwe na kitengo cha tiba asilia. Hili halitakuwa ni ombi, litakuwa ni swala la kwamba tumeshika madaraka, vitu hivyo vinafanyika mara moja. Tutaanzisha vituo vingi vya utafiti wa magonjwa mbalimbali ya binadamu. Tutanunua vifaa tiba vyote vinavyohitajika kwa sababu Tanzania ni tajiri, hatuna tatizo la pesa. Mpaka sasa hivi ukienda Kitete, ukienda hospitali yoyote, watakwambia kuna upungufu wa wafanyakazi. Lakini wafanyakazi hao hao ukija mtaani utakuta na vyeti vyao wanatembea, hawana kazi. Sasa sisi tutaziba hayo magepu na hatutaruhusu mtu kusimama mwenye kazi kusema kwamba kazi hakuna. Akisema tu hakuna kazi, mimi nalala naye mbele hapo hapo na kumuondoa kabisa kwenye system, na hata aamini kwa nini amesema kwamba hakuna kazi. Hiyo biashara haitatokea chini ya utawala wa Gombo Samandito Gombo, mkishampa ridhaa. Kuhusu swala la elimu, CUF inasema ikiingia madarakani elimu itatolewa bure katika ngazi kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na mikopo ya wanafunzi wote waliokopa chuo kikuu itafutwa yote. Hakuna mtu atakayedaiwa mkopo wa chuo kikuu, hiyo ni haki yake. Lakini pia tunasisitiza katika kila kata lazima tuwe na shule za ufundi. Tuhakikishe kwamba kila mmoja anayekwenda shule kusoma Tanzania anafaulu. Kama hajafaulu A ya hesabu, atakuwa amefaulu A ya kuchekesha. Tukija kuzungumzia swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, hii serikali inatuona sisi mafala kiasi gani mpaka inatuambia umeme umezidi, halafu hapo hapo inataka kwenda kununua umeme nje. Sasa hivi CUF tutaanza na swala la service line bure. Tanzania ina vyanzo vingi vya maji. Nafikiri katika nchi duniani ambazo zina vyanzo vya maji vingi, Tanzania ni mojawapo. Tutatumia vyanzo vyetu vyote vya maji na kuhakikisha tumetengeneza grid ya maji. Pesa tunayo, msihangaike kufikiria habari ya pesa, ndugu zangu wa Tanzania. Mawasiliano ya simu, sasa sisi tunataka huduma ya mtandao itakuwa bure. Msiwe na wasiwasi na pesa zitatoka wapi. Nitawaambia pesa zitatoka wapi. Chama cha Wananchi CUF kimedhamiria kikishika madaraka tutatengeneza barabara za kuunganisha wilaya zote Tanzania kwa lami moja kwa moja bila kupitia kwenye wilaya nyingine. Pesa zipo. Tutadhibiti hizo rushwa na wizi ambao unafanyika na kukwepa kulipa kodi. Pesa zipo. Tabora inaanza kufunguka, sio kama kipindi cha zamani. Tutaunganisha pia reli kutoka Tabora kupitia Mbeya, Njombe hadi Ruvuma. Tutahakikisha tumeiunganisha Tanzania kwa miundombinu ya kisasa ili wananchi waweze kupata uchumi wao wa kutosha. Mimi nawatangazia kwamba CUF ikishika madaraka kutakuwa na kodi moja tu. Sasa kama CUF tunasema hivi, polisi ni mfanyakazi wa umma na wafanyakazi wa umma wengine. Tutahakikisha kwamba tumewajengea nyumba zao binafsi. Mtu anapopata ajira tunampa na hati. Mfanyakazi anapoajiriwa barua yake ya ajira inaambatana na hati. Wafanyakazi wasio waadilifu, ndugu zangu, katika kipindi cha siku 100 za utawala wa chama cha wananchi CUF, tutafanya utaratibu wa kubadilisha sheria za utumishi wa umma. Wafanyakazi wote nawaambia waliko, mimi nikichukua madaraka, kama kuna mfanyakazi anayefikiri ataiba, atakula rushwa, tukimkamata tutamsamehe. Mimi nawaambia kwamba tukimkamata mwizi ameiba, Hataruhusiwa kufanya kazi tena kwenye serikali ya CUF ya Tanzania, hataruhusiwa maisha yake milele na milele. Amina. Wafanyakazi polisi, shangilieni tu huko mliko, sisi tunawasemea bwana. Wafanyakazi wa mahospitali, wafanyakazi si wa wapi wa umma, hakuna kikokotoo mbele ya CUF, shangilieni na mjipange. Wale mnaofikiri kwamba mnaweza kuua viwanda mbele ya Gombo Samandito, hamtasahau kwamba ninyi mmeiba, hamtasahau hili. Nawathibitishia, kama kuna mwizi wa mali ya umma, yeye aanze tu kujiandaa kuondoka kabisa. Sisi tunasema migodi mikubwa hiyo itakuwa ni mali ya serikali, tutachimba wenyewe na pesa yote hiyo tutaipata wenyewe. Mimi nitahakikisha haki za Watanzania zinazingatiwa. Katiba itatengenezwa haraka iwezekanavyo. Huyu ndio Gombo Samandito, na ahadi hizi ni za kweli kabisa, sio kama za Chama cha Mapinduzi. Na waombeni kura zenu ili niweze kuwatumikia. Nisipowatumikia nifukuzeni na mimi, sio lazima mniache. Mmepewa mamlaka ya kumwajiri rais na kumfukuza rais. Nifukuzeni nisipowatimizia haya.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.